Na Tonge Nyama tumefanikiwa kufanya mpaka sasa hivi kwa awamu 11, awamu 9 zote tukiwa tumefanya Morogoro na awamu 2 tumefanya Dar es Salaam. Mara ya kwanza tulifanya pale kwa Dar es Salaam tulifanya pale Ubungo, na awamu hii tumefanya hapa Club nanili Jetilumo Club Sunset, na tunashukuru Mungu watu wanaipokea na tunaigusa mitaa na tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa zaidi, na malengo ni kufanya zaidi na zaidi na kuwafikia watu wengi zaidi. Sisi Tonge Nyama tunaigusa mitaa kwa namna hii tuliyoichagua, na tunatumia jukwaa letu la Tonge Nyama tunahamasisha lishe bora na tunaiunga mkono serikali yetu, tunatengeneza mahusiano moja kwa moja na jamii yetu inayotuzunguka, tunahamasisha kilimo, vijana kujituma, kufanya kazi, watu waache kukaa kijiweni. Pia tunakemea vitendo vile visivyofaa ambavyo moja kwa moja ni hatarishi kwa jamii yetu kama ukatili wa kijinsia na watu kutumia madawa ya kulevya. Pia tunaiburudisha jamii yetu moja kwa moja. Watu wana stress, watu wanahitaji kuwa connected na wengine ili waweze kupata fursa mbalimbali. Kwa hiyo sisi hiyo ni kazi yetu pia kupitia Tonge Nyama kwa namna hii tulio ichagua. Ikiwa malengo ni kufanya zaidi na zaidi na kuwafikia watu wengi zaidi, sisi wenyewe inakuwa ni ngumu kuweza kufanikisha bila kuweza kupata wadau mbalimbali ambao wanaweza kutuamini na kuifanya safari yetu hii kwa pamoja. Maanake Tonge Nyama pia ni jukwaa ambalo mdau anaweza kuifikia jamii yake na kutangaza biashara yake, huduma yake kupitia hii Tonge Nyama. Maanake tunaigusa jamii moja kwa moja kutoka street. Sisi tunajua mitaa inataka nini. Kwa hiyo kama ukiungana na sisi basi unaihudumia mitaa kwa kuwa sisi ni majirani zetu na rafiki zetu. Wale washikaji wa kijiweni, vijiweni, bodaboda, wale wote sisi ni watu wetu na ndo walengwa wakuu ambao tunakuwa tunawagusa moja kwa moja. Malengo ni kufanya zaidi, hivyo tunahitaji watu zaidi waweze kuungana na sisi.